Majina yangu naitwa Rhoda Charles, ni mhudumu wa afya ngazi ya jamii. Leo nina jambo la furaha sana maishani mwangu, ni siku yangu ya kuzaliwa. Happy birthday to me.
Happy
Turudi hapo hapo. Fungua ile keki. Twende hapo kwenye jambo letu lenyewe.
Wow.
Jamani.
Njoo huku sasa, wewe mbona umekaa pembeni?
Kweli.
Ah, bado dumu tena.
Sasa njoo. Ehe, njoo.
Hapa umenimwagia nani?
Oho.
Aya. Unataka ulipize au unataka ufanyeje?
Nalipiza.
Safi.
Kama ilivyo kawaida jamani, Mtamani TV, Mtamani Video Production, tuna marafiki, tuna jamaa, lakini kikubwa zaidi ni kwamba tunaishi vizuri na jamii yetu ambayo imetuzunguka kwenye ofisi zetu.
Elini simu yangu huko ipo kwenye tofali.
Hii leo tuko na dada yetu Rhoda. Kama ambavyo kimeanza kidogo, leo ni siku yake kumbukizi ya siku ya kuzaliwa. Tumeamua basi tufanye kitu kidogo tu, walau na yeye aje aikumbuke ofisi yetu, lakini pia akumbuke namna ambavyo tunaishi na jamii. Yeye kama ambavyo amejitambulisha ni mhudumu wa afya ngazi ya jamii kwenye mtaa wetu wa Bonyokwa.
Mtaa Bonyokwa.
Lakini kwa nini tunamfanyia birthday wasifanyike watu wengine? Yeye ni memba kati ya watu ambao tuko nao katika ofisi ya Mtamani TV na Mtamani Video Production. Fina, yeye pia ni mmoja kati ya wahudumu wa afya ngazi ya jamii kwenye mtaa wetu wa Bonyokwa. Hivyo tukaona tumkaribishe rafiki yake, tumkaribishe mtu ambaye anafanya naye kazi kwa karibu, ili walau tumfanyie kitu kidogo sana. Basi kabla kuja kwenda kokote pale, hebu tupige songi moja nzuri kwa ajili ya Rhoda. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday ya Rhoda.
Happy birthday, dear Rhoda.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Miaka 800.
Yeah, kata keki tuwenzetu sasa.
Inatosha.
Okay, inatosha. Basi nenda.
Mpambe wangu.
Afanye kazi.
Hai makini. Hizo hii ni
Hii hapa ndio aina hii.
Hii hapa nayo. Ehe.
Ah, hiyo sio ndio mzigo unachukua. Ula kwa makini. Kwa makini.
Yaani mambo asiwe mengi wangu, tuenzetu.
Eh.
Leo leo hii.
Cheers!
Happy birthday to me.
Kama ana neno.
Ngoja kidogo, kuna kitu bado sijamaliza. Yaani mpaka nimalize yani. Subiri.
Naitwa Diana Lisoni, mtoa huduma ngazi ya jamii, kata ya Bonyokwa, mtaa wa Kisiwani. Leo nimekuja kwenye siku ya furaha ya mwenzetu, mfanyakazi mwenzangu Rhoda, kumtakia heri ya happy birthday. Tuko naye vizuri kwenye kazi, ana ushirikiano, pia anapokea mapungufu yake. Ni hayo tu. Rhoda, Mungu akupe maisha marefu, maisha yenye baraka na yenye furaha. Happy birthday my dear.
Naitwa Josephina Martin, ni mtoa huduma ngazi ya afya ya jamii, mtaa Bonyokwa, kata ya Bonyokwa. Yaani siku ya leo na furaha sana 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 kwa ajili ya kumtakia happy birthday Rhoda. Ni mfanyakazi mzuri, mfanyakazi mwenzetu ambaye tunafanya naye kazi vizuri, hasa mtaa wangu wa Bonyokwa, kiukweli na ushirikiana naye sana sana sana. Happy birthday Rhoda.
Happy birthday.
I love you.
Thank you. Jamani, nina furaha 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 sana siku ya leo. Yaani sikutegemea ofisi ya mwenyekiti wangu Shabani Maria Tabu na wahudumu wenzangu Josephine, Diana na Mtamani Director ambao nipo nao karibu sana kwa kunifanyia shughuli fupi hii ya siku yangu ya kuzaliwa. Nina furaha kubwa sana siku ya leo, ninawashukuru kwa hiki walichonifanyia.
Habari, naitwa Maria Tabu, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Bonyokwa. Ama hakika leo ni furaha kwa kushiriki na kushare pamoja furaha ya mtoa huduma Wa afya ngazi ya jamii Rhoda Charles katika mtaa wa Bonyokwa na Josephine Milanzi katika mtaa wa Bonyokwa na Diana katika mtaa wa Kisiwani kata ya Bonyokwa. Jamani, mimi nawatambua, ofisi nawatambua, naomba wananchi muwapokee na muwape ushirikiano mkubwa kabisa katika kutimiza majukumu yao. Hawa ni watoa huduma ngazi ya jamii, naomba tuwapokee na tushirikiane nao katika shughuli zao za kila siku. Tumefurahi kwa pamoja, tumeshare furaha yake, tumefanya surprise hii, lengo kuendelea kudumisha upendo, amani, utulivu na mshikamano. Bonyokwa ni yetu, maendeleo ni yetu, kwa pamoja tunaweza.
Tunaweza.